Let's stay with politics, and lawmakers from Mount Kenya region allied to Deputy President William Ruto have said that their resolve to back Ruto for the top seat is unstoppable. Led by Tharaka Nithi Senator Kindiki Kithure, the leaders say that they will not submit to threats and intimidation aimed at forcing them to support ODM party leader Raila Odinga. Our senior political affairs reporter Patrick Amimo has more.
Deputy President William Ruto was in Nyandarua County in one of his many forays in Mount Kenya region to rally support for the United Democratic Alliance, UDA, and his presidential bid. The DP was accompanied by several lawmakers from the region.
Harambee!
The MPs said a section of state officials were abusing their power by coercing leaders and the people to support ODM leader Raila Odinga.
Watu wangapi wanasema wamekataa kitendawili? Sasa kuna huyu mtu anaitwa Matiang'i na Kibicho wanasema ati wataambia polisi na chiefs na nyumba kumi ati watulazimishe kwa nguvu tupigie kitendawili. Inawezekana? Inawezekana?
Mko wapi? Kwa hafla, sio kwa mtu wa kitendawili. Kimemia na Kioni na Kimunya wako peke yake, wako peke yao.
Sisi tumejipanga maneno ya 2022. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni William Ruto. Rais wa tano ni William Samoei.
The deputy president asked Kenyans not to gamble with their votes, but support leaders with proven track records. Despite the Jubilee administration promising the Big Four agenda to be legacy projects in President Uhuru Kenyatta's last term, the government has been less enthusiastic in walking the talk. Ruto interestingly claims he'll prioritize the implementation of the programs and projects outlined in the Big Four agenda.
Bahati mbaya hiyo program yetu ya Big Four imekwama kwa sababu tuliletewa rege na ule mtu ya kitendawili, akatuambia ati tuache kupanga mambo ya ajira, tuache kupanga mambo ya kilimo, ati tuache kupanga mambo ya universal health coverage, ati kwanza twende tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi.
Patrick Amimo,